Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahali ze na sahaba ze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana watukufu Waislamu, tulizipitia kuanzia aya takriba ya 66 mpaka tukafikia kwenye aya ya 73 katika suratu Al-Baqara. Tukawa tumekipitia kisa ambacho ndiyo sababu za sura hii kuitwa Suratu Al-Baqara. Leo ndugu zangu Waislamu, kiadabu ilikuwa mimi nisitoe darsa, maana mwalimu wangu yuko hapa pembezoni mwangu. Wafikum barakallah. Na maana unaona adabu ya elimu ndivyo ilivyo. Hawa ndio ambao wametulea katika uwanja wa elimu miaka hiyo, bado tungali tunainukia inukia. Alhamdulillah, mengi mazuri malezi na elimu walitupa, alhamdulillah. Na ndio maana mnaona na sisi ingalao tunajikongoja kusimama mbele zenu. Tunamwomba Allah awape maisha marefu, awabariki, awahifadhi walimu zetu, awatimizie ndoto zao zilizokuwa nzuri, Allahumma amin. Leo kabla ya kuendelea, ndugu zangu, katika taratibu ya kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, huwa kila tunapomaliza ukurasa wanatupa fawaid huku chini, lakini wiki jana kutokana na muda Hatukupata namna ya kuzigusa faida kuanzia aya ya 62 mpaka aya ya 69 kwenye ukurasa ambao uliopita. Tunazitoa kwanza faida, halafu ndio tutaendelea kuanzia aya ambayo tumepangilia katika siku yetu ya leo. Naam, min fawaidil ayat, katika faida za aya. Na faida ambayo tunataka kuisoma ni ile ambayo iko katika aya ya 62, wale wenye misahafu wanaiona, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Tulisema wiki jana, huyo wakati wiki juzi, ya kwamba aya mfano wa hizi, ndugu zangu Waislamu, ni aya ambazo manaswara wanaingiza ndani yake shubha kuonyesha kwamba sio lazima mtu kuwa Muislamu ili kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tulizungumzia kwa kirefu tulipoifikia, lakini kwenye faida anatuambia alhukmu almadhkuru fil ayati alula, hukumu ambayo imetajwa katika hii aya ya mwanzo katika huyu ukurasa, lima qabla bi'thati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba hayo yametumika kabla ya kuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa maana ya kwamba Mayahudi waliomwamini Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ukweli wa kumwamini hao wataipata pepo ya Allah, na manaswara waliomwamini zama hizo, waliomwamini Mtume Isa wakati wake, hao waliomwamini ukweli wa kumwamini wataipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wa amma baada bi'thatihi, ama baada ya kutumwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, fa inna ad-dina al-mardiyya 'inda Allahi huwa al-Islam, basi dini anayoridhia Allah ni Uislamu pekee. Yani kwa maana ya kwamba mnaswara wakati huyu na mwenye kumfuata Mtume Musa Myahudi au dini yoyote ile hatokubaliwa baada ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa dini anayoridhia Allah ni Uislamu, la yakbalu ghairahu, Allah hakubali dini nyingine kinyume na Uislamu, kama qala ta'ala, kama alivyosema mwenyewe katika surati Ali Imran aya 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayetafuta atakayefuata dini nyingine kinyume na Uislamu, basi huyo yeye na dini yake hawatokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo mlango umefungwa ndugu zangu, ili ya kusema kwamba lugha zetu za mjini mwanamke hana dini bwana, kila watu kikubwa tu ni kumwamini Allah, hicho kitu hamna. Huu ni wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanatakiwa watu wote wamfuate mtume. Tulitoa ahadithi zinazothibitisha jambo hilo. Kwa hivyo faida ya pili, wametoa faida tatu tu. Faida ya pili ambayo imekuja katika huyu ukurasa ni katika aya ya 65, ndio ametoa faida, kauli ya Allah, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Aya hii tulishaifasiri, wanatoa faida yake ya kwamba qad yuajjilu Allahu al'uqubata an ba'dhi al-ma'asi fi dunya qabla al-akhirah, inaweza kafikia wakati Allah tabaraka wa taala akaleta adhabu haraka kwa mja wake, akaitanguliza hapa hapa duniani kabla ya akhira. Tufanye tahadhari ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo unayafanya yoyote yale, usidhani kwamba Allah hakuoni. Anakuona na ana uwezo wa kuletea adhabu kwanza hapa hapa duniani, kama alivyowafanya watu wa Sabti ambao aliwageuza kuwa nyani hapa hapa duniani. Kwa hivyo kuna wakati Allah anaileta adhabu hapa hapa duniani, litakuna tadhkira, ili iwe ni ukumbusho, yattaidhu biha nnasu, Ili watu wapate kuwaidhika kwa ukumbusho huyo. Fayahdharu mukhalafata amri llahi ta'ala, wajitahadhari na kwenda kinyume na amri ya Allah tabaraka wa taala. Faida ya tatu ambayo ni ya mwisho katika huyu kurasa, ndugu zangu, imekuja katika kisa kizima cha ng'ombe, kisa cha ambayo sababu ya hii sura kuitwa Suratul Baqara, kisa cha ng'ombe ambacho tulikieleza wiki jana. Wakatuambia anna man dayaqa ala nafsihi, kwamba yule yoyote ambaye atakaiwekea uzito nafsi yake, palikuwa pako wepesi, lakini yeye akaiwekea uzito nafsi yake, basi shuddida alaiha, na yeye atawekewa uzito. Yaani ukijikokotea kama kisi Bani Israila, Allah amewaambia, Mtume Musa akamwambia inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah kuamrisheni mumchinje ng'ombe. Bimaana baqara imekuja ni ismu nakira, ni ng'ombe yoyote tu ile, lakini wao wakatakuuliza kuuliza, wakenda wanawekewa masharti masharti masharti. Kwa hivyo kadiri wewe unavyo jambo la kawaida unaliwekea uzito, ndivyo utakavyowekewa uzito na wewe. Hizo ni faida ambazo tuliziacha wiki jana. Leo ndugu zangu, tutaendelea katika aya ya 74. Naam, kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Subhanallah. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Hii ndio aya ambayo tutaanza leo kwenye tafsiri kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim. Alafu tutaweka fawaid zingine kwenye tafsiri zingine ili kunogesha kabisa tafsiri yetu hii. Wanatuambia thumma qasat qulubukum min ba'di hadhihi almawa'idh albaligha walmu'jizati albahira, kisha zikawa ngumu roho zenu. Wanaambiwa Bani Israila ambao ndugu zangu wameshuhudia kwa macho yao kipande cha nyama ya ng'ombe kinapigwa kwenye maiti, maiti ikaamka na ikazungumza, wanaona kwa macho, sio kusikia mawaidha, wanashuhudia tukio wanalieshi kabisa. Lakini ahadi waliivunja kwamba wakionyeshwa hilo jambo watamwamini Allah, ukweli wa kumwamini, watatekeleza amri ya Allah. Lakini pamoja na yote hayo, roho zao, ndio Allah anasema roho zao zikawa ngumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di hadhihi almawa'idhi albaligha, kisha roho zenu zikawa ngumu baada ya haya mawaidha yenye kumfika mtu, walmu'jizati albahira, na muujiza, miujiza iliyokuwa wazi walishuhudia kwa macho yao, hatta sara mithlu alhijara, mpaka wakawa roho zao zikawa mfano wa mawe, bal ashaddu, bali zikawa zaidi ngumu zaidi hata ya mawe, bal ashad salabati minha, zikawa ni ngumu zaidi kuliko hata mawe kabisa. Fahiya la tatahawal an haliha abadan, zikawa ni nafsi ambazo hazitoki kwenye hali yake milele. Yani pamoja na mawaidha, pamoja na miujiza, roho hazibadiliki, zimebaki ni vile vile tu. Tunapenda kusema ndugu zangu, ndio zile roho ambazo zimefungwa vibaya ambavyo vimo ndani havina nafasi ya kutoka, na vizuri ambavyo vimo nje ya roho hizo havina nafasi ya kuingia.
Roho ikifikia katika stadi kama vile hiyo, ikifikia katika daraja kama vile hiyo, ndiyo haya mabalaa ndugu zangu, mawaidha ya aina yoyote yale yenye utasikia, yenye utaona, hayatokusaidia chochote kile. Fahiya la tatahawalu an haliha abadan, zinakuwa ni roho ambazo hazibadiliki kwenye hali zao milele kabisa. Wa amma alhijara, ama mawe ndugu zangu, fatataghayyaru wa tatahawalu, hufikia mawe yakageuka. Yakageukaje ndugu zangu? Allah mwenyewe anatueleza, fa inna min alhijara, kwa kuwa miongoni mwa mawe, ma yatafajjaru minhu alanhar, yako yale ambayo yanapasuka panatoka ndani yake maji. Alafu Allah akatumia anhar, mto kabisa. Subhanallah. Wa inna minha, na miongoni mwa hayo mawe, lama yatashaqqaqu fayakhruju minhu alma yanabia jaria fil ardi, yanatoka maji ndani ya jiwe yanakuwa mfano wa chemchemi mwenye kutembea kwenye ardhi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonyesha kwamba haya mawe ugumu wake umeshindwa na roho za Bani Israila ambazo zao hazigeuki kwa hali yoyote, lakini mawe na ugumu tunaoujua inafikia yanageuka mpaka ndani yake yanatoka mawe. Bali sio hayo tu, yantafiu biha nnasu wadawab, watu wananufaika kutokana na maji hayo yanatoka ndani ya mawe na minyama. Wa minha, na miongoni mwa hayo mawe, ma yasqutu min aali aljibal, yako yale mawe ambayo yanaanguka ndugu zangu kutoka juu kwenye milima huko mbali kabisa, khashyatan min Allahi wa rahaba, yanaporomoka, jiwe linatoka bila kusukumwa na mtu, linajichomoa lenyewe, linakuja linabinduka mpaka chini. Yote hayo ndugu zangu kwa kumhofu Allahu tabaraka wa taala. Ndiyo kama kwamba Allah anawaambia Bani Israila, walaisat kadhalika qulubukum, lakini roho zenu maskini sio kama hayo mawe, haya haziko sawa na haya mawe ambazo hubadilika. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, na Allah si mwenye kughafilika kwa yale mnayoyafanya, bal huwa alimun bihi, bali Allah ni mjuzi wa yote mnayoyafanya. Wasayujazihim alayhi, na atakulipeni kwa hayo ambayo mnayoyafanya. Naam, barakallahu fikum ya Sheikh, jazakumullahu khairan. Naam, kwa hivyo Allah ni mjuzi wa yote mnayoyafanya na atakulipeni kwa yote ambayo mnayoyafanya. Hiyo ni tafsiri tunaipata ndugu zangu ndani ya kitabu chetu. Katika faida ndugu zangu za aya hii ya 74, naha Allahu ta'ala almu'minina an mithli hali alyahud. Allah jalla jalalu amewakataza waaminifu wasiwi na roho kama roho za Mayahudi. Tumekatazwa ndugu zangu. Allah akasema katika surati Al-Hadid aya 16, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu, sikiliza nafasi, faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah anatukataza ndugu zangu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama tusijifananishi na Bani Israila. Allah anasema kwani haujafika wakati kwa wale waliomwamini Allah nyoyo zao ziingiwe na uoga, zinyenyekee katika kumtaja Allah na katika kusikiliza yale aliyoteremka katika haki. Allah akasema wala yakunu, katazo hilo, wala wasiwi kalladhina utul kitaba min qabl, wasiwi kama wale waliopewa kitabu kabla, huko kabla, Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihimul amad, walipokaa muda mrefu hawako na mitume miongoni mwao, faqasat qulubuhum, Roho zao ndugu zangu zikawa ngumu ngumu kushinda hata mawe, bali ukizifananisha na mawe utakuwa umezidhulumu nafsi hizo. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao ni mafasik. Na leo ndugu zangu usishangae, wallahi yuko Muislamu anaweza kamaliza mwaka mzima hajadondoa machozi kwa kumwogopa Allah. Sisemi mweye, nazungumza wenyewe wako nje ya msikiti. Semi mweye, mwaka mzima macho hayadondoe machozi kwa ajili ya kumhofu Allah, kwa ajili ya kukumbuka uwezo wa Allah, kwa ajili ya kukumbuka neema za Allah. Lakini mara kwa mara hudondoa machozi kwa maisha yake kubadilika. Ongo kweli jamani? Shughuli zimekwenda vibaya, unamwona mtu analia machozi, mwanaume mzima yule ambaye alitoka msikitini siku ya Ijumaa anamcheka mwenzake aliyelia kusikia mawaidha. Wewe unalialia kama mwanamke? Sisi tuko ngangari. Haujaguswa nafasi yako. Akiguswa kwenye dunia tayari mtu anadondoa machozi kama mtoto mdogo kwa ajili ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni faida ya kwanza tumeipata. Faida ya pili katika aya hii ni kuhusu vitu ambavyo ni jamaat. Jamaati ndugu zangu ni vitu ambavyo havina uhai tunavyotazama sisi. Mfano wa meza hii haina uhai, mfano wa nyumba haina uhai, yaani ni vitu, mfano wa mawe hayana uhai, lakini mfano wa miti. Lakini pamoja na hivyo ndugu zangu, vinavyo ungine uhai kwa hali yavyo, kama tutakavyosikia na Allah anathibitisha alivyosema Allah, wa minha ma yahbitu. Yani katika faida wanatuambia wa minha, miongoni mwa hayo mawe, ile sehemu ya mwisho Allah tabaraka wa taala alivyosema ndani ya kitabu chake kitukufu, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, yako mawe ambaye yanaporomoka kutoka juu. Allah akaweka neno min khashyati llah, eti hayo mawe yanaporomoka kwa kumuogopa nani? Kumbe mawe na yenyewe yanafanyaje jamani?
Anamuogopa Mwenyezi Mungu,
Mbona msemi?
anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamuogopa Mwenyezi Mungu.
Mawe na yenyewe yanafanyaje? Yanamuogopa. Yataogopa bila kuwa na hisia.
Lazima iwe na hisia.
Bimaana hisia ipo, na hali ya kuwa ni vitu ambavyo havina uhai.
Ipo.
Subhanallah. Mawe, watu wa Allah, mawe yanamuogopa Allah. Wa minha ma yahbitu min ra'si aljabali min khashyati llah, unaliona jua linatoka kwenye chongo kabisa ya mlima, kwenye kichwa cha mlima linakuja linapinduka mpaka chini. Yote hayo min khashyati llah. Na hapa pana ishara ndugu zangu ya kwamba kumbe na hivi vyenzetu viumbe vinayo hisia. Katika surati Israi aya 44 takriban, Allah tabaraka wa taala anasema wa in, tumesikia aya, tumechukua sehemu ya katikati, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ya salam, hakika wa in min shay'in, na hakuna chochote katika viumbe vya Allah. Sikiliza vizuri, chochote kile katika viumbe vya Allah, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kinamsabihi Allah katika kumshukuru. Chochote, viumbe vyote vinamsabihi Allah. Allah akasema walakin la tafqahuna tasbihahum, ni pale tu nyinyi hamsikii tasbihi zao, hamfahamu tasbihi za vyo viumbe. Wako wengi katika viko viumbe vingi ndugu zangu vyenye kumtukuza Allah, viumbe vyote vinamtukuza Allah. Sasa suala ndugu zangu, wewe Muislamu ambao unaacha kumtaja Allah, kwa nini ndugu yangu Muislamu? Kuna nini kati yako na Allah tabaraka wa taala? Wallahi mpaka anafikia Muislamu hasadi, uso wake kuweka chini anakataa, hali ya kuwa viko viumbe tele mamiliardi vinamsujudia nani? Allah tabaraka wa taala. Hakika yeye Allah ni mpole na ni mwingi wa huruma. Tazama hili neno la mwisho, ni mpole na mwingi wa huruma.
Kwa kuona vile ambavyo havikupewa amri ndiyo vinajihitamu na kuchunga amri za Allah, halafu binadamu aliyepewa amri leo anajiweka pembeni. Hii aya inatuonyesha kwamba hata viumbe vingine vile ambavyo tunaona havina uhai vinamtaja nani? Allah tabaraka wa taala. Akasema al-Imamu Razi kadhalika na Imamu al-Qurtubi, walipochukua kuna baadhi ya wafasiri aya kama vile hizi wakataka kusema kwamba ni majazi. Yaani majazi ni kwamba ni maneno ambayo hayaleti maana halisi ya hilo neno. Ukisema kitu wao wanataka kugeuza, lakini kuonyesha kwamba hivi vitu sio kwamba vina hisia. Lakini Al-Imam Qurtubi pamoja Ar-Razi wakasema wala hamna tatizo lolote, maana tukirejea ndani ya Qur'ani tunaupata ushahidi. Fa inna Allaha ta'ala yakhluqu fiha hadhihi sifa, kwa kuwa Allah mtukufu huiumba hii sifa ya hisia ndani ya hivyo viumbe ambavyo tunaona kwamba havina nini, havina uhai. Sikiliza Qur'an, Allah anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha man al-insan innahu kana zaluman jahulan. Hisia, ndugu zangu, Allah alichukua amana, amri za Allah na makatazo yake, akayambia mbingu na ardhi, mko tayari mtatekeleza ili mpate malipo. Mbingu na ardhi, ndugu zangu, na milima vilikataa. Ili neno faabaina, kwamba vilikataa, hamna hisia hapo kweli jamani? Kwamba vinaogopa. Faabaina an yahmilnaha, vilikataa kubeba huyo mzigo. Wa ashfaqna minha, bali na uoga zaidi, uoga, wallahi uoga. Milima, mbingu na ardhi, kisha wewe unajifanya una roho ngumu, hutaki kuelekea amri za Allah, hutaki kutekeleza amri za Allah. Kuna siku utajuta. Iko siku Allah tunamwomba atusamehe ndugu zangu na atuhurumie waja wa Allah. Kwa kweli maisha tunayoishi yanashangaza, yanatisha. Milima, mbingu na ardhi vinakataa. Fahamalaha al-insan, mwanadamu akajikubalisha mimi niko tayari. Lakini baada ya kufika duniani imekuwaje? Allah kamsifu kwa sifa mbili za sighatul mubalagha, kwenye superiorite. Innahu kana dhaluman, sio dhalim, ni dhaluman, mdhulumati wa kupitiliza. Kaidhulumu nafsi yake, kawadhulumu viumbe wenzake, bali kamdhulumu hata yule aliyemuumba Allah tabaraka wa taala. Dhaluman jahulan, sio jahila, jahulan, mjinga ule wa kupitiliza kwa kukubali yale ambayo hatuyawezi. Aya hizi ndugu zangu zinatuonyesha hisia ndani ya hivi ambavyo tunaona kwamba havina uhai. Subhanallah. Katika aya nyingine, hiyo ni surati Ahzab aya 72. Katika suratu Rahman aya ya 6 Allah anatuambia wanajmu washajaru yasjudan, kwamba nyota, Allahu akbar, nyota na nyota, ndugu zangu, wanatuambia wana falsafa wenye ilmu ya anga ya kwamba kale kama tunaonaga ni kadogo, ni kubwa kuliko dunia. Nyota ukubwa wake ni kubwa, kale kamoja kubwa kuliko dunia. Allah anatuambia wanajmu washajaru, nyota na miti vyote vinafanyaje? Vinamsujudia Allah. Kisha wewe unakataa kumsujudia Allah. Na ndiye maana utaona hukumu kwa dalili nzito za wana wazuoni ya kwamba tariku swala kafir, ni kafiri, kwa dalili zenye sifa mbili, sahihun sarihun, zenye ziko sahihi na ziko wazi, hazingoji mueleze. Faman tarakaha faqad kafara, yani wazi kabisa.
Kwa nini ndugu zangu huyu mwanadamu ashindwe na miti? Ashindwe na miti. Kwa hivyo hizo ni dalili zote ndugu zangu za ashiria ya kwamba hivi ni viumbe ambavyo na vyenyewe vile vile viko na hisia. Bali nakumbuka wakati mmoja kwa tunasoma hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimbari yake ya mwanzo huko ilikuwa imetengenezwa katika kigogo cha tende, na ndiyo maana wanasema wanawazuoni walikuwa wanasimama na fimbo juu ya kuyumbayumba, kwa hivyo anajisaidiza kwa ile nini, kwa ile fimbo. Leo watu wa bid'a, watu wa bid'a ndio wameishikilia mpaka leo na ile fimbo. Watu wa bid'a, watu wenye kuleta vurugu duniani ndio analeta vurugu katika umma wa Kiislamu. Watu wa bid'a hawa hatutoacha kuwasema, hatutoacha kabisa, lazima tuwaseme kabisa. Mtu anamkosoa Allah, Sheikh, kuna wenye alisahau wanaongeza wao mambo ambayo Allah hakuona kwamba ni ibada, wao wanayaona kwamba ni ibada kweli. Binadamu sio mada yetu. Naam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mimbari ya gogo la tende, anayumba yumba. Maswahaba kwa kumpenda Mtume wakamtengenezea mimbari nyingine nzuri, kile kigogo cha tende wakakiweka nje ya msikiti. Ijumaa, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anaingia msikitini kuwasalisha Waislamu, kuwahutubia Waislamu. Walisikia sauti kama ya mtoto mchanga inatoka nje ya msikiti, sauti inalia kwa majonzi na huzuni. Watu wanatazama, hawaoni kitu, lakini wanasikia sauti. Walivyokwenda, nabii mwenyewe alivyokwenda akutana ni kile kigogo cha tende kinalia, kinalia kama mtoto, kinalia. Maswahaba wanashangaa. Mtume akakituliza, akakituliza, akakiambia, kwani hauridhii kuwa miongoni mwa mitende ya peponi? Kikakubali kuridhia na ndio kutulia. Maswahaba wanamuuliza Rasulullah, kuna nini hapa? Mtume anawaambia inalia, ili gogo la tende linalia kwa sababu ya kunikosa mimi, lilikuwa linaridhika kila ninapolikanyaga linafurahi. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha, umeumbwa ewe Nabii Muhammad ukitengwa mbali na kila aibu. Utawaza wakati wa kuumbwa ulikuwa unamwambia Allah, niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe hivi. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Gogo la tende linadondoa machozi. Hapa ina ishara ya kuonyesha hisia, ndugu zangu. Bali katika hadithi imepokea Imamu Muslim ambayo ni sahihi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza, inni la a'rifu hajaran bi Makkah, hakika mimi nafahamu jiwe katika mji wa Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, lilikuwa likinitolea salamu kabla sijapewa utume. Jiwe, yani mtume akipita anasikia assalamu alaikum ya nabii Allah, mtume anashtuka, anatafuta kulia na kusoto, sauti anaona inatokea ndani ya jiwe kabla hajapewa utume. Lakini mawe yameshajua kwamba huyu ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Yani mtume kuwakazia maswahaba akawaambiaje, wa inni la a'rifuhu alana, kwamba mimi mpaka hivi sasa bado hilo jiwe ninalijua. Yani tunaweza tukenda Maka nikakuonesheni ndo hili jamaa yangu huyu bwana, nikipita ananitolea nini? Salamu. Yote hayo ndugu zangu yanaonyesha ishara ya hisia kwamba hivi viumbe vinayo hisia. Ndiye maana Allah tabaraka wa taala akasema kwamba mawe yanatoka juu ya mlima yanaporomoka min khashyatillahi, kwa kumuokopa Allahu tabaraka wa taala. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ilikuwa ni faida ambazo Tunazozipata kutoka katika hii aya ya 70 na ngapi? Na 4. Na ndio akasema wataalamu ya kwamba arbaun min ash-shaqa, mambo mane ni katika dalili za kuangamia. Mambo mane watu wa hikma wanasema ni katika dalili za kuangamia, na wengine wanasema ni maneno ya Anas ibn Malik, ni katika dalili za kuangamia. Jambo la kwanza, jumudul ain, kuwa na ukavu wa macho, yani macho hayadondoi machozi, min khashyatillah, ni dalili ya kuangamia, sio dalili nzuri. La wallah, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara kwa mara utamkuta machozi yanatiririka, sio kwa ajili ya dunia, waja wa Allah, hapana. Alikuwa akienda kwenye sijida, unawaza ardhi panataka kugeuka matope. Mama mmoja akaenda kumtembelea mmoja katika salafuna saleh, ikabidi amkaribishe sehemu ya muswalla wa mme wake. Eh bwana, karibu kwanza pale, ningaliki naandaa nyumba huku. Yule mama alipofika ile sehemu fasi kwenye mme anasalia, mme wa rafiki yake, akaona pameroana, akamwita mwenzake, akamwambia wewe ulikuwa wapi? Haukuchunga fasi ya mme wako anasalia, haukupachunga vizuri, ona watoto wamepafanyia haja ndogo. Yule mama akaambia, la wallah, hakuna mtoto amefika hapo, hayo ni machozi ya mme wangu. Machozi mpaka msala unaroana. Aina nahnu, tuko wapi sisi ndugu zangu? Sisi tuko wapi sisi? Yaani mtu unangoja kulia mpaka uguswe. Allah ana uwezo wa kukuliza, alimliza mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe, mwanaye Ibrahim, mtoto mwanaume pekee aliyekuwa anabaki naye, alifia mikono ya mtume. Unasikia hilo jambo? Machozi yanamtiririka mtume mpaka sahaba yuko pembeni anamwambia, ya Rasulullah, atabki waqad nahaitana anil buka, unalia na wewe ulitukataza kulia. Mtume akamwambia sio hayo, innal aina lata innal qalba la yahzan, nafsi huwa inahuzunika, roho huwa inahuzunika, wal ainu latadma, na macho yanadondoa machozi, kuonyesha mtume machozi yanamteremka. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, machozi. Wewe Allah anza kushindwa kuuliza kweli? Ndiye maana ndugu zangu, tumsogelee Allah kwa faida yetu, usingoji vipigo vyake. Utalia mpaka ifikie mtu unatamani kifo, na wallahi unakunywa na sumu, kifo kinakukataa. Kama kwamba Allah anakuambia falyawma nunajjika bibadanik itakuna liman khalfaka aya, kama alivyomwambia Firaun, baada ya kufa leo mwili wako tutauhifadhi. Na wewe unaweza ukaa unaomba kifo, kifo kinakukataa. Kwa hivyo katika dalili za kuangamia, macho makavu yasiyodondoa machozi kwa ajili ya Allah. Na hii ukavu wa macho ni kutokana na makundi tunayozoea. Haiwezekani mtu amezoea makundi ya vichekesho eti atapata hii zawadi ya kudondoa machozi kwa ajili ya Allah, mustahili. Mmekaa mligalaka, watu wanazungumza historia za vichekesho tu, masimu wanatumiana vitu vya kuchekesha, hawezi ukafikia hii neema, hamna. Ndio maana ndugu zangu, tizama ni kina nani mtasahibiana, tizama ni kina nani mtashirikiana. Alama ya pili ya kuangamia, kaswatul qalbi, ukavu, ugumu, ususuavu wa roho, roho ngumu, roho ngumu. Ndugu zangu, unasikiliza mawaidha, watu wote wanalia, wewe unawatazama tena. Mimi ni shangaa, wala mwanaume mzima eti yuko analia, eti anashangaa. Kuna siku utalia shekh, iko siku utalia. Allah tunamwomba tusamee, Allah tunakuomba utuhurumie ya Rabbal alamin. Ugumu wa roho, hata anaambiwa maneno ya Allah hayana nafasi. Dalili ya tatu ya kuangamia, watulul amal, kuwa na mipango mirefu, mipango mirefu.
Vision 2050. Vision 2050. Tunapangilia, lazima Muislamu uwe mwana unamtizama shekhe. Vision 2050. Vision 2050. Mtazamo mpaka kwenye 2050 huko ndio kwenye tunarudilia sisi. Tulul amal. Anakupangia mambo mpaka unashangaa. Hatukataza si kupanga mipangilio yetu, lakini Muislamu usendi mbali mpaka ukapitiliza wallahi. 2050. Wewe utakuwa bado ungaliki bwana, inshallah. Utakuwa bado tupo inshallah. Yaani inshallah naikaza kuonesha kwamba bado tu atakuwa yupo shekhe. Cha kumtia uoga bwana. Ama sio tutia uoga, bado tupo. Mimi nimetoka hospitali nimefanya examen general. Siumwi, mwili mzima uko safi. Naishi kwa kula kwa regime. Nimepangiwa na daktari. Ndio unaanza mimi nakula ovyo ovyo kama mweye. Unamtazama. Sawa ndugu yangu. Sawa bwana. Unasahau kwamba daktari aliyekuwa wa kwanza Ufaransa kutibu kansa alikufa na ugonjwa wa kansa. Daktari wa kwanza Ufaransa kutibu kansa ilikuwa miaka ya 90 na ngapi huko niko nafuatilia. Alikufa na ugonjwa wa kansa. Na yeye ndio daktari specialist wa kansa. Dawa zote ziko chini ya kitanda chake. Kansa ndio ilimuua. Allah anajitangaza jalla jalaluhu azza wa jalla, anajitangaza. Allahu akbar. Kwa hivyo ndugu zangu, twende taratibu. Alama ya mwisho katika alama ya nne, walhirsu ala dunya. Katika alama za kuangamia, kuwa na pupa ya dunia. Pupa ya dunia. Pupa ya dunia. Yani mtu ni wa mwisho kwenda kulala, ni wa kwanza kuamka kwa ajili ya dunia. Analala saa 8 ya usiku, saa 9 usiku yuko barabarani. Hakuna kulala, lazima tukomae, toto wa mjini. Na spidi zako zote na jitihada zako zote hautopata zaidi ya kile chenye Allah alifanyaje, alikuandikia. Haimaanishi ya kwamba usifanye sababu, lakini sisi tunafanya sababu bila kutegemea sababu, bali tunamtegemea musabibu al-asbab, mwenye kufanya sababu zisababike. Hizo ni faida tunazipata katika hii aya ya 74. Tunakwenda aya ya 75. Wakati unatuacha. Aya ya 75, Allah tabaraka wa taala anasema, afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kwenye tafsiri ndugu zangu, Allah anawaambia Waislamu, ya Rabbi, afatarjuna ayyuhal mu'minun, hivi mnataraji enyi waaminifu? Anawaambia masahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hivi mnataraji enyi waaminifu, baada an alimtum haqiqata hali alyahud, baada ya kujua uhakika wa hali ya Mayahudi. Sio hayo tu, baada ya kujua uhakika wa hali ya Mayahudi, wa inadahum, na baada ya kujua ugararizi wao, upinzani wao, hivi mnataraji an yu'minu, kwamba eti wataamini? Mnategemea eti wataamini? Wayastajibu lakum, na wataitikia wito wenu wa kuukubali Uislamu. Mnategemea hicho kitu? Sikia hizi roho ndugu zangu, namnavyo Allah anavyozungumza. Yaani anawaambia Waislamu, mnategemea hawa kweli wataamini hawa baada ya kujua hali zao? Waqad kana jama'atun min ulamaihim yasma'una kalam Allah, Yasmauna kalama Allahi almunazzala alaihim fi at-Taura, na hali ya kuwa walikuwa kundi la wanawazuoni katika hao Bani Israila, yasmauna kalama Allah, wanayasikia maneno ya Allah, wanayasoma maneno ya Allah, almunazzala alaihim fi Taura, yaliyowateremkia yanapatikana ndani ya Taurati, wanaisoma usiku na mchana, lakini matokeo badala ya kuamini, thumma yughayyiruna alfadhaha wa maaniha, kisha wanageuza matamshi yake na maana yake. Ndio naiona Biblia leo jinsi ilivyo leo. Pakipita miaka 10 wanatoa ingine Biblia mpya, eti wameifanyia uchunguzi. Wameifanyia uchunguzi. Wamefanyia uchunguzi aje tena? Kuna mambo ambayo eti wamekosoa, kuna yenye ameongeza na wengine wamepunguza katika kitu kinaitwa eti maneno ya nani? Kweli. Lakini wenzetu dini ya batili ni batili tu. Batili kabisa. Qur'ani subutu. Na ndiye maana watu wote wa batili kwenye Qur'ani wanaangukia pua. Haupiti. Haupiti kabisa. Haupiti. Kwa kugeuza matamshi yake. Vijana mmoja nimesoma kwenye kitabu katika nchi ya Misri. Yaani kuna watu wanafanya mchezo na dini. Eti yeye ni imamu iko na rafiki yake sio Muislamu. Sasa ule Muislamu ule Mkristo lakini Mwarabu anaelewa Kiarabu. Kaambia sasa Qur'ani kwani hata ukigeuza kwa kitu kadogo lakini ukaweka neno la maana ile ile si sawa sawa, yote ni Qur'ani. Mwingine akamwambia hiyo sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Ni nini hiyo? Itaitwa tafsiri ya Qur'an. Aha. Amesa ukigeuza hivyo ukisali hamtosali, hatusali. Kwa hivyo vijana tuache mchezo mdini. Akaja yeye ndio imamu akamwambia mwenzake bakia nje tutanisikia huko. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita al-insana yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yakatoa nas ambaye ni watu, akaweka insan ambaye na wenyewe vile vile ni watu wale wale tu. Huku nyuma subhanallah, akarudi tena akaweka tena insan subhanallah. Iliyopiga subhanallah ya tatu ule mkirusi kule nje akakimbia. Wasije kuona kama ndio nimemwambia bibi vitu akaanza kunikamata hapa. Alikimbia kule nje sheikh. Hatusali mpaka utusomee original Qur'an aliyoteremka nayo malaika Jibril. Tena hakuna ujanja, na ndiye maana haipendezi Muislamu kuwa na tafsiri Kifaransa tupako misafu midogo Kifaransa tu, hamna asili, hamna tafsiri, hamna Qur'ani ya Kiarabu, haipendezi. Lazima Qur'ani iwe hapo. Sio tafsiri Qur'ani iko hapa, tafsiri hapa. Ukigeuza tunakukamatia hapa, tunarudi kwenye original. Mbona wewe umeweka hivi na hapa iko hivi? Utashikwa, utashikwa. Kwa hivyo hakuna ujanja. Thumma yughayyiruna alfadhaha wa maaniha min ba'di fahmihim laha wa ma'rifatihim biha. Kisha wao Mayahudi hiyo Taurati iliyoteremkia wanageuza matamshi yake na wanageuza na maana yake baada ya kuifahamu na kuielewa. Wahum ya'lamuna 'idhama jarimatihim, na huku wanajua uzito wa dhambi wanayoifanya, lakini wanageuza tu kitabu cha Allah, wanageuza. Mayahudi hao ndio na Biblia leo hata manaswara inawashinda, wanashindwa namna wataishikaje. Naam. Yesu ni nani? Ni Mungu mkuu na Mwokozi. Andiko hili. Yesu ni nani? Ni mwana kondoo. Ule Mungu mkuu na Mwokozi ameshakuwa tena katoto ka kondoo. Si hata kondoo lukubwa, katoto she. Mkirundi gono mwagazi w'intama. Astaghfirullah. Ndo Mungu mkuu huyo.
Amen. Yesu. Ha, Yesu ni nani? Tumesikia ameshakuwa kondoo. Wanakwambia Yesu ni mchungaji. Sasa mimi nilikuwa nawaza mchungaji ndio atachunga nini? Sasa huyu kondoo keshageuka nani? Mchungaji. Papo andiko hapo. Yesu ni nani? Yesu ni njia. Aha. Mimi niliwaza mchungaji ndio ataonyesha njia. Kumbe huyo huyo mchungaji yeye mwenyewe ni nini? Sasa mwa atatuonyesha njia ni nani? Yani maneno ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhann. Hawana ujuzi, wanafuata wanadhania tu. Nini kugeuza geuza kitabu cha Allah? Hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu ndugu zangu. Na huu ni muujiza unaonyesha kitabu cha Allah. Sababu nuzuli ya hii aya ndugu zangu, katika mji wa Madina Munawwara, maswahaba wa Madina al-Ansar walikuwa wanaishi majirani na Mayahudi, majirani zao, mpaka wengine nafikia walichangia ziwa. Ulivyokuja Uislamu wakawa na hamu, wanatamani Mayahudi waslimu. Maana ukimpenda ndugu yako unamtakia na yeye kheri imfikie ambao uko nayo. Wenyewe wameshapata neema Uislamu, wanawatakia na wenyewe waipate hiyo neema. Ndo Allah kawaambia, mwe mnataraji eti hao wataslimu? Hawa roho zao ishageuka, roho zao ishakuwa mbali kabisa, roho zao ni ngumu. Allah kaiteremsha hii aya, na ndiyo maana Allah akasema katika surati Al-Maida takriban aya 13 kama sikusahau, fabima nakhdhihim mithaqahum, kwa kuvunja kwao ahadi, la'annahum, Allah anasema tukawalani, waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya roho zao kuwa ngumu. Unasikia ndugu zangu, fata vizuri aya. Kwanza walivunja ahadi ya Allah, ndo wakapata laana ya Allah, na ndo Allah kwa kuvunja ahadi akazifanya roho zao kuwa ngumu. Yaani maasi tunayoyafanya yana matokeo. Kila siku nafanya madhambi, Mtume anasema ninapigwa doa leusi, doa leusi, mpaka roho inageuka nyeusi. Ikifikia hali kama vile hiyo, umekwenda na maji. Allah tunamwomba tuhifadhi ndugu zangu Waislamu. Abul Aliya ni mmoja katika wafasiri katika hii aya ya 75 akasema hao Bani Israil amadu ila ma anzala Allah fi kitabihim, walielekea walifanya kima kusudi kwenye kitabu cha Allah ambacho ni Taurat, min naati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa makusudi wakavuta alama na sifa za mtume ndani ya kitabu chao. Wajaribu kwenda wanavuta wanavuta ili Uislamu usionekane ndani ya Biblia, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake zisionekane ndani ya Biblia. Lakini pamoja na hivyo zimo tu. Msiniombe andiko, lakini zimo tu, ila msiniombe andiko eti msiniambie tupe andiko. Wako ndugu zetu kiwafuata watakupa andiko, shekhe, utashangaa Mbiblia, utashangaa. Ibn Wahbi yeye akasema, ni mmoja katika wafasiri katika hii aya kwamba ni Taurat, at-Tauratu allati anzalaha Allahu alaihim, ni ile Taurati ambayo Allah aliwateremshia Mayahudi, yuharifunaha, wakaigeuza, yajaluna alhalala fiha haraman, wakaigeuza Taurati wakafanya mambo ya halali wakageuza kuwa ni nini? Ya haramu. Wal harama, na mambo ya haramu, fiha halalan, na ya haramu wakageuza kuwa ni halali. Bani Israili kuna mambo ni halali, wao wakageuza kuwa ni nini? Haramu. Mfano taadudu zawjat, kuoa mke zaidi ya mmoja, halali haramu? Halali ni ruhusa, sio amri, sawa jamani, lakini halali. Ila wao wakasemaje? Ai, makosa.
Limeandikwa ndio hivyo tu, na unapangiwa na masheria ya ajabu sana. Tunaambia mtakufa sana mweye. Wakahalamisha na talaka. Mkishaoana eti mmefunga pingu za maisha haifunguki. Kuna nafasi inafika binakale si binakuaga bimeshindikana kabisa, mpaka wao ikafikia fasi wakaweka neno luneno wakaluita divorce, si ndio ile talaka? Kwa nini kwa ameharamisha? Unaona mambo haya, vitu ambavyo ni halali wao wanavigeuza haramu, bali na vya haramu wanavigeuza halali. Pombe usinywi sana, unaweza kunywa chupa moja au mbili. Chupa moja au mbili ndio jamaa anatereza anapiga, wameshamruhusu. Walhaqa fiha batila walbatila fiha haqa, na wanaigeuza, wameigeuza ndani ya vitabu vyao haki kuwa ndio batila na batil kuwa ndio haki. Wallahi hawa jamaa katika vitabu vyao, tungetoa mifano mingi lakini muda hautukubali, na imetubakilia aya moja katika taratibu, aya ya 76. Kauli ya Allah anasema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'duhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Kwenye tafsiri Allah anatuambia min tanaqudati alyahud, katika migongano yao hao Mayahudi, wa makrihim, na ujanja wao, annahum idha laqiya ba'duhumul mu'minin, baadhi yao wakikutana na waaminifu, i'tarafu lahum bisidqi nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakikutana na Waislamu wanaambia man, Muhammad ni mtume wa haki. Mayahudi hao mpaka maswahaba wanashangaa, Muhammad ni mtume wa haki. Sio hayo tu, wasihati risalatihi, na ukweli wa utume wake, kwamba Muhammad ni mtume na ukweli wa utume wake. Mayahudi ndio wanawaambia Waislamu, wa huwa ma tashhadu lahu Taura, na hayo ndio yanayoshuhudiwa na Taurati. Taurati inathibitisha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ona sura zao sasa. Walakin hina yakhlu alyahud ba'duhum bi ba'd, wanapokutana sa wao kwa wao Mayahudi, yatalawamuna fima bainahum, wanaanza kulaumiana. Kwa nini? Bisababi hadhihi al-i'tirafat, wale ambao walisema ati mtume ni mtume wa kweli na Uislamu ni dini ya haki, mliwaambilia nini? Hamuoni kwamba watakuwa sasa wanatuhoji, wanasema mbona miongoni mwenu pako wenyewe wanasema kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Wanalaumiana wao kwa wao, bima fataha Allahu alaikum, wao kwa wao wanalaumiana bisababi hadhihi al-i'tirafat, kwa sababu ya huku kukiri kwao. Kwa nini? Lianna almuslimina, wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, kwa kuwa Waislamu, yuqimuna alaihim biha alhujja, watawasimamishia huja. Hoja gani? Bana, mwe mnasema kama Uislamu sio wa kweli, mbona jana tulikuwa na fulani na fulani ni miongoni mwenu, tena ni wanawazuoni, walituambia wazi kwamba Muhammad ameandikwa ndani ya Taurati na Uislamu ni dini ya haki, mbona walituambia? Sasa wanalaumiana, kwa nini mliwaambia? Msirudi tena kuwaambia bana, yani wafiche hayo maneno ya subhanallah. Fima sadara anhum min al-i'tirafi bisidqi an-nubuwa, yani wanalaumiana kwa sababu Waislamu watasimamishia hoja kwa yale ambayo yanatoka kwao katika kukiri ukweli wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kumalizia darasa letu kwenye ukurasa wetu wametupa faida tatu, tunazipurua. Min fawaidil ayat, katika faida za aya, Anna ba'da qulubil ibad, kwamba baadhi ya roho za viumbe ashaddu qaswatin min alhijarati sulba, ni ngumu kuliko hata jiwe lile gumu zaidi. Juu mawe na yenyewe yanashindana ugumu, lakini kuna roho ambazo ni ngumu kuliko hata yale mawe magumu zaidi. Subhanallah, min alhijara, kushinda hata yale mawe magumu zaidi. Fala talinu limauidha, hizo roho haziwezi kulainika kwa mawaidha. Wala tariqu lidhikra, wala haziwezi kuregea kwa ukumbusho, zilainike kwa kuyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah tukinge na roho kama vile hizo, ndugu zangu Waislamu. Faida ya pili, anna dalaila wal bayinat, kwamba dalili na ubainifu uliokuwa wazi na miujiza, wa in adhumat, japo iwe mikubwa ya aje, la tanfa'u in lam yakunil qalbu mustaqiman khashi'an lillah, miujiza haiwezi kamfaa yoyote yule maadama roho yake haijawa mustaqima, haijanyooka wala haijamuogopa Allah. Ndio unaona watu wameona maiti inaamka inasema, lakini mtu anabakia pale pale tu. Hebu fikiria hilo jambo ndugu zangu Waislamu. Faida ya mwisho, kashafatil ayatu haqiqata man tawat alaihi anfusul yahud, kwamba hizi aya ambazo tumezipitia zimeweka wazi uhakika wa yale ambayo yamebebwa na roho za Mayahudi, yamefichwa ndani ya roho za Mayahudi, yamejificha ndani ya roho za Mayahudi. Haithu tawarathu arruuna, kwa kuwa kiasi ambacho wamerithi ujinga ambao waliowatangulia waliokuwa nao, walkhidaa na ujanja, watalaub bidini, na kufanya mchezo na dini. Sifa tatu: ujinga, ujanja na kufanya mchezo na dini. Hizi ni katika sifa mbaya za Mayahudi, tumekatazwa sisi Waislamu. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa. Kesho wiki kesho insha Allah tutaendelea aya ya 77, tutaanza ukurasa mwingine bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam.